Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Kuna TRM na Jewel Complex. Hapo katikati kuna barabara ya imeingia mita 50. Utafika kanisani Jumanne na Jumatano tuko na huduma. Ukikuja Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na tena siku ya kesho ninakualika hapa kanisani ukuje na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kipindi ambayo ninaenda kuleta siku ya leo ni kwamba kuna watu wengi wamefuatwa na covenant au maagano kutoka kwa jamii au kutoka kwa ile mambo ambayo tulifanya imezuia baraka zetu ziweze kutimia. Na baada ya neno Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Kichwa hapa unajua unajipenda. Vile unasikiaga mafua ikiguswa hivi macho inalia, na si macho imeguswa. Ukiguswa kichwa macho inalia, makamasi inalia, kwa sababu inapendana. Hivyo ndivyo Daudi na Jonathani walipendana. Kitu ya kawaida.
Upendo si ya kawaida.
Roho yake ilimpenda kama roho yake alimpenda. Siwezi kufa, afadhali tukufe na yeye. Baba yake akileta, imagine, kujua mtoto wa mfalme ni mtu ya sausage, ni mtu ya snacks saa yote, viatu mzuri, baiskeli iko pale, gari na security iko pale. Anamwambia dadi, kama Daudi hajavaa kiatu mimi sifai, kama hajavaa nguo mimi sifai, kama hajanunulia kitu fulani hata mimi siwezi vaa. Hiyo ndio upendo wa ukweli. Haleluya. Yaani upatano. Upatano. Yaani hawa ni wanadamu na wewe Mungu amekuumba. Wewe uko na upendo gani katikati yako na Mungu? Jonathani roho yake na Daudi ilishikana. Soma.
Alifanya agano naye.
Alifanya agano naye, akafanya covenant na yeye, akafanya agano. Sema agano.
Agano.
Kwa sababu walipendana sana. Na hapa ndio niliwaambia watu wengi wanakosea kwa sababu ya kuweka agano. Juu ulipenda mtu, ukapenda kitu, ukaweka agano na ukakosa kutimiza agano. Akaweka agano naye. Halafu
Alivua vazi alilovaa.
sikia, imagine, na nimewambia hapa Jonathani alipenda Daudi. Number 1, akafua vazi lake. Ile vazi alikuwa amepatiwa mtoto ya mfalme, ile vazi anapenda, akalivua akapatia Daudi. Upendo wa ajabu. Na hakuna kitu Daudi alikuwa amepatia Jonathan. Hakuna kitu alimpatia. Upendo wa roho imependana. Wewe ni magapi Mungu amekufanyia? Ni magapi Mungu amekuokoa kwake? Ni njia ngapi Mungu amekufungulia? Mara ngapi amekuponya? Ulikuja bila mtoto akakupatia. Ulikuja na mapepo akakatoa. Ulikuja hapa bila kazi akakupatia. Mlikuja kama mumerogwa akawarogora. Mlikuja hapa kama mumekataliwa akatoa roho ya kukataliwa ukakubalika. Ulikuja hapa na ukimwi akauondoa ukapona. Lakini Jonathan na Daudi hakuna kitu walikuwa wamempatia. Roho zao zilipendana, wakaweka agano. Sema amen.
Amen.
Mnanishika vile nasema? Wewe na Mungu wako amekutetea, but you have never do any covenant with God. Jonathan na Daudi wakaweka agano. Sasa wacha agano peke yake. Baba yake Sauli amekataa Daudi arudi kwao. Ya tatu, Jonathan ametoa vazi lake amepatia Daudi. Alafu ni kama umeondoa, umesema me am nothing before you. Nimetoa utoto ya ufalme, nimeondoa cheo zetu, nimeondoa kuwa mtoto ambaye anaheshimika, nimetoa hiyo mavazi, nimekupea hiyo uongozi. Kutoa nguo si mchezo. Vazi ya mwili, vazi ya kifalme umeitoa. Vazi ile ambayo unajua hii ni ya kifalme umeitoa. Ni upendo aina gani? Sema amen. Sema haleluya. Upendo aina gani? Umetoa hiyo vazi, umepea mtu, umebaki hivyo kwa sababu ya upendo.
Alafu Pastor Mathenge wameweka agano na yeye. Alafu soma.
Pamoja na silaha zake.
Sikia, akachukua zile silaha. Alikuwa na gari ya silaha. Unajua huu si mtoto wa kubeba mikuki, si mtu ya kubeba tumishale, ni mtu anabeba silaha. Wewe unajua gari ya silaha ni gani? Magari ya kijeshi. Ako pale na amepatiwa, ametoa hiyo nguo ya kijeshi amepatia mtu mwingine. Tena ametoa zile vitu ya silaha, ile magari ya silaha ametoa, amepatia ule mtu. Yeye anataka baki hivyo kwa sababu ya upendo. Mimi sijaona upendo mkubwa kama huu. My brother, my sister, angalia, tazama. Nyinyi mnasemaga mnapenda, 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 mnapenda. Wewe unaweza toa ufalme upee mtu mwingine. Unaweza toa magari yako ya vita, zile maroli ya vita utoe upatie mtu kwa sababu ya upendo. Akatoa akampatia. Alafu
Na silaha zake, hata upanga,
na silaha zake, hata upanga.
upinde,
Sikia, upanga na upinde. Upinde ni mshale. Akatila ni wakati wa mshale, akatoa akampatia. Na upanga, upanga ambaye alitumia akatoa akampatia. Na unajua kitabu ufalme ni upanga. Ukiinua upanga ndio ushindi unapatikana. Ndio unasema sasa tunaenda kushinda. Akatoa hiyo upanga akapea Daudi, abaki bila kitu. Upendo wa ajabu. Alafu
upinde na mkanda wake.
upinde na mkanda wake. Hata ile mkanda alikuwa anajifunga hapa, akamfungua akapatia Daudi. Upendo wa ajabu. Upendo wa ajabu. Kuna wengine wanasemaga, daddy I love you, daddy nakupenda, lakini unampenda juu ya kile unapata. Siku mbili tu umemwongea vibaya, siku mbili umeanza kumnena maneno mabaya, lakini ukinamuita daddy kwa sababu ya kile unataka, lakini daddy ni ya siku mbili, unasahau na yeye, unamwacha. Lakini hawa watu, wacha niseme hawa watoto wawili, Jonathani na Daudi, walipendana, roho zao zilipendana. Mmoja hangeanguka, afadhali wangeanguka wote wawili. Hangekubali kukula. Na ndilo nikuambia, alichukua mavazi yake, utajiri yake, alichukua nguvu zake akapatia Daudi. Chukua, si kwa sababu aliambiwa na Mungu mpatie, si kwa sababu aliambiwa na baba yake mpatie. Roho yake ilimpenda. Unaona hiyo roho vile inafutana kama mapacha, yani wanafutana, wanafutana, huyu akilia, huyu analia. Kuna siku tulikuwa shuleni, darasa yetu ilikuwa na mapacha watatu. Mapacha wangapi? Sasa ulikuwa unaona huyu amechapwa na mwalimu, huyu analia. Huyu akilia, huyu analia. Ilikuwa hivyo. Huyu akiumwa na tumbo, huyu anaumwa na tumbo. Sasa ukikuja darasa watu walikuwa wanacheka. Kuna msichana alikuwa anaitwa Sabina na Muthoni na wengine Wagoi. Hao nao walikuwa mapacha, sisi na wengine walikuwa mapacha. Sasa huyu akiumwa na tumbo, huyu anaumwa na tumbo. Identical twins wanakuwaga hivyo. Huyu akilia, huyu analia. Hata kama ako mbali, hata kama ako wapi, analia. Hamjui hivyo? Mapacha wako hivyo. Ukikuta mapacha moja ameuliza msichana, akiondoka mwingine anamuuliza. Juu ile roho zinafanya kazi pamoja. Sasa hawa si mapacha, hawa si wadugu moja, lakini wako na upendo isiyo ya kawaida.
Kawaida.
Wanapendana. Yaani ametoa nguvu yake, mali yake, amempatia Daudi. Alafu Pastor Mathenge,
Kokote Daudi alikotumwa na Shauli,
kokote Daudi alipotumwa na Sauli,
Daudi alifanikiwa.
Daudi alifanikiwa.
Hivyo Shauli akamfanya kuwa mkuu wa jeshi lake.
Hivyo Sauli akamfanya kuwa mkuu wa jeshi yake.
Jambo hilo liliwafurahisha watu wote, hata watumishi wa Sauli.
Jambo hilo liliwafurahisha watu wote, hata watumishi wa Sauli. Sema amen.
Amen.
Sasa hata bila kusoma mambo mengi, Daudi alifanya kazi yake na nguvu na kupenda Sauli. Na hakuna wakati Daudi, hata kama Daudi alimtafuta usiku na mchana akitaka kumuua. Juu kitu ya kwanza, Daudi alipata kibali sana na wakaanza kukosana na Sauli. Naye Jonathani anaendelea kupenda Daudi hata wakati mwingine Sauli anapanga pale kwa meza, anasema nitaenda kuua Daudi. Naye Jonathani anaamuka, anaenda anajificha, anaambia Daudi, baba yangu amepanga kukuua. Sasa leo amesema ata make sure atakutafuta wakati uko kwa shamba, atakumaliza. Sasa ufanye hivi, mahali kwa shamba usikae hapo, enda mbele kidogo. Wakati utaona nimerusha mshale juu, nirushe mshale juu, utajua baba yangu amepanga kukumaliza. Imagine baba yake Jonathani anataka kuua Daudi, naye Jonathani ako upande wa Daudi. Sasa hapa ndio gumu, ndio gumu. Watu wengi wanapenda watu wao kuliko Mungu. Ni kweli au ni uongo? Yes. Hata mtu wewe unaweza hata tukana Mungu, unaweza wachana na Mungu, unaweza tukana Mungu kwa sababu ya watu wenu. Unaweza kuwa kinyume na Mungu kwa sababu ya watu wenu. Unaweza kosa kwenda kanisa juu ya watu wenyu. Unaweza kosa kutolea Mungu kwa sababu ya watu wenyu. Lakini Jonathani kwa sababu alijua huyu kijana si kijana wa kawaida, kuna upako iko ndani yake, kuna mwito iko ndani yake, akamshikilia, akamwambia Daudi, sitakubali baba yangu akumalize. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anamwambia jifiche, ukiona nimetupa mshale hujue baba yangu sasa ndio nakuja, ako pande hiyo. Pande ile utaona mshale ikienda, toka pande hiyo enda pande ile ingine, baba yangu ako pande hiyo. Akitupa pande hii, anajua baba yake ako pande hiyo, anaenda pande ile ingine, kwa sababu ya upendo. Sema amen.
Amen.
Ilifika mwishowe Sauli akaisha, nyumba ya Sauli ikaisha. Lakini Daudi wakati alikalia ufalme, kuna kitu moja alikumbuka. Wakati alikalia katika ufalme, akiwa kwenye kiti ya ufalme, saa hiyo Sauli amekufa, Jonathani amekufa, akaenda akauliza, na akauliza mzuri, ndani ya nyumba ya Jonathani kuna mtu amebakia. Hapo ndio aliambiwa kuna kamtu kamoja kamebakia, na hako kamutu kanaishi Radabari. Kanaishi? Wacha nikwambie, wakati wote unatimiza covenant, wakati wote umeweka agano na muda Mungu, wakati wote umeweka agano ambaye hautaifuja, lazima Mungu atakukumbuka. Daudi akakumbuka agano waliofanya na Jonathani, akakumbuka mavazi aliyovalishwa na Jonathani, akakumbuka gari ya vita aliyopewa na Jonathani, akakumbuka mchipi aliyovaa ya Jonathani. Akauliza, kuna mtu amebakia katika nyumba ya Sauli. Akaambiwa kuna kamtu kamoja kanaitwa Mefiboshethi, kamebakia, kanaishi Radabari. Radabari ilikuwa kijiji ya umasikini, ilikuwa kijiji ambaye hakuna mtu angependa kuishi pale, ilikuwa kijiji kama kule Kibera. Lakini Daudi akasema hata kama ni kiwete aende akaletwe, kwa sababu agano lazima litatimia. Sema covenant.
Covenant.
Sema covenant.
Covenant.
Sema covenant.
Covenant.
Covenant inaletaka jambo isiyo ya kawaida. Alipokumbuka agano lake na Jonathani, akatumana Radabari. Nataka kusema leo, kama umefanya agano na Jehova na kama umesimama upande wa Jehova, hata kama ulisahaulika, lazima utakumbukwa siku ya leo.
Amen.
Hata kama umeishi Radabari, Radabari ni mahali ya kilio na machozi.
Ndio.
Radabari ni mahali ya kusahauliwa.
Yes.
Radabari ni mahali ya kukataliwa.
Ndio.
Lakini kuna agano inaongea mbinguni, lazima utakumbukwa.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Akatumana Radabari. Biblia inasema magari ya kijeshi ikatumwa Radabari. Agano liko na nguvu. Agano linabadilisha mambo. Huyu mtu aliishi kule alisahaulika, lakini Daudi anakumbuka agano. Alipokumbuka akatumana Mefiboshethi, mtu kiwete, mtu hana miguu, akaenda akaletwa.
Akakalishwa kwenye meza ya mfalme. Mfalme Daudi akamwambia, juu ya agano langu na baba yako Jonathani, utakuwa ukikaa kwenye meza ya mfalme na utakuwa ukikula katika meza ya mfalme, na mashamba yote ya babu yako nitakupatia. Nataka niseme, if you do covenant with God, Mungu hawezi akaifuja. Hata kama itakaa muda gani, lazima Mungu atakuja kukulipa. Kama ulifanya na Mungu akakupromise, nitakuja kufanya na wewe, pengine ufuje. Mimi kuna kitu moja najua. Tukiwa Karura, Mungu akatuambia, nimefanya agano na nyinyi, mkikaa na mapenzi yangu na munifuate mimi nikiwa Jehova, hakuna siku nitawaacha. Maadui watasimama, watu watawapiga, lakini hawatawaweza kwa sababu nimefanya agano na nyinyi.
Amen.
Agano na Mungu. Sema a covenant.
A covenant.
A covenant.
A covenant.
Daudi akalikumbuka. Mefiboshethi akaletwa katika meza ya Bwana, akaanza kukula pale. Hata akajiuliza, kwanza alienda wakati alifika kwenye meza ya mfalme, aliuliza mfalme, mimi ni nani ubwa? Ubwa, alijiita ubwa. Mimi ni nani mfalme? Mimi ubwa, nikuje nikae kwenye meza ya Bwana. Daudi akamwambia, si kwa sababu yako, kwa sababu ya agano tuliyofanya na Jonathani. Amen. Ambia mwenzako, mimi nataka agano na Jehova.
Nataka agano na Nataka agano na
Mimi nataka agano na Jehova. If you have a covenant with God, hata iwe iwalo, nakwambia iwe iwalo. Na mimi nataka nikuambie leo, kuwe na agano na wewe na Jehova, na muweke agreement na Jehova. Hawezi fuja agano lake.
Amen.
Watu wanaweza fuja, lakini Mungu hawezi fuja. Soma hiyo kitabu kingine, Samueli.
Samueli wa pili 7 kuanzia 12.
Soma pili, Soma.
Siku zako zitakapotimia na utakapofariki na kujiunga na babu zako, nitamfanya mmoja wa watoto wako wewe mwenyewe,
Siku zako zitakapotimia na utakapofariki. Sikia, unaona Daudi amefanya covenant na Jonathani, na tena amekuja ametoa mali ya kujengea Jehova, amemtolea mali. Biblia inasema Daudi alitoa roho yake kwa Jehova. Wacha nikwambie, mtu ako roho safi, mtu ako na roho ya kupenda watu, mtu ambaye hawezi akavunja agano, Mungu anamfuataga na anambariki. Daudi amefanya agano na Sauli na Jonathan, amelitimiza. Ameanza sasa kutoa mali yake kwa Jehova. Amesema nitakujengea Jehova. Mungu akaona akiwa kwenye kiti cha enzi. Biblia inasema akamwambia Daudi, hata wacha ile amebarikiwa na akamwambia, hata sasa utakapokufa uingie kule mababu zako waliingia, mimi Jehova sitakosa kufanya agano na wewe. Katika uzao wako nitatoa nini? Hebu soma Pastor Mathenge wasikie.
nitamfanya mmoja wa watoto wako
Nitakufanya, sikia, nitakufanya mmoja wa watoto wako
wewe mwenyewe awe mfalme,
wewe mwenyewe awe mfalme,
nami nitauimarisha
nami nitaimarisha ufalme wake.
ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga
Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu na kiti chake.
nyumba kwa ajili ya jina langu, na kiti chake cha enzi.
Sasa hapa sikia, Mungu haongei mambo ya Solomon. Sikia, that brother, acha kulala baba. Mungu haongei mambo ya Solomon, haongei. Unajua wengine wanafikiri jua Mungu aliambia Daudi Solomon atajenga kwa niaba yako. Hapa haongei juu ya Solomon, anaongea kwa sababu Daudi ametimiza agano, kwa sababu Daudi Mungu ameona roho yake. Na wacha nikuambie, Daudi alisema Daudi, Mungu alisema Daudi, nimeona roho yako ni roho imekaa kama roho yangu. Mungu aliona roho ya Daudi akasema roho yako Daudi ni kama roho yangu, kwa sababu aliona upendo uliokuwa ndani ya Daudi. Aliona Daudi hakuna kitu anaweza fichia Mungu, amempatia kila kitu. Mungu akafurahi, akamwambia hata wakati utakapokufa Hebu rudi hapo kwa mwanzo, hapo tumeanza, wasikie mzuri. Hata utakapoingia huko,
Siku zako zitakapotimia na utakapofariki na kujiunga na babu zako, nitamfanya mmoja wa watoto wako, wewe mwenyewe awe mfalme, nami nitauimarisha
siku zako zitakapotimia na utakapofariki na kujiunga na babu zako, nitakufanya moja ya watoto wako, wewe mwenyewe awe mfalme, nami nitaumarisha ufalme wako.
ufalme wake. Yeye ndiye
Yeye ndiye, sikia hapa, yeye ndiye
atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, na kiti chake cha enzi
atakayejenga nyumba kwa ajili kwa jina langu, na kiti chake cha enzi cha ufalme wake nitaumarisha milele.
cha ufalme wake nitauimarisha milele.
Haleluya.
Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu.
Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Yesu akasema, nitajenga hii hekalu. Hii hekalu umejenga nitaibomoa baada ya siku, na baada ya siku tatu
Tatu. Taijenga.
nitaijenga. Mungu akasema, huyu ndio mwana wangu nimpendaye, nimempa ulimwengu. Yesu akasema, Baba yangu aliye mbinguni. Akamuita mwana wake, atakuwa mwana wake, naye atakuwa baba yake katika uzao wa Daudi. Kwa sababu ya agano, Mungu akasema, nitainua ufalme mwingine kwenye kiti cha enzi. Sikia hapa, amemwambia kwa sababu ya agano, hiyo ufalme hautaondoka. Na ukitaka kujua, wacha kwanza kabla tusome zingine, ukienda Mathayo 1:1, Mathayo 1:1 inasema nini?
Mathayo 1:1. Yesu Kristo alikuwa wa ukoo wa Daudi, wa ukoo wa Abrahamu.
Yesu Kristo alikuwa wa ukoo wa Daudi, wa ukoo wa Abrahamu.
Hii ndiyo orodha ya ukoo wake.
Hii ndio hata sitaki hapo. Biblia ingine inasema Daudi, yani Yesu akaitwa mwana wa Daudi. Ingine inasema mwana wa Daudi. Sio kama yako inasema hivyo. Nani yako na inasema akaitwa mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Yako inasema hivyo. Hebu leta yako nione vile inasema. Sikia hapa inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Wa Daudi.
Yesu Kristo mwana wa Daudi. Hapa haisemi Yesu Kristo mwana wa Mungu, inasema Kristo mwana wa Daudi, kwa sababu kutoka ukoo wa Daudi. Na hapo ukienda hapo chini utaona vile uzao wa Yesu ulikuja mpaka Yesu akazaliwa, lakini hapa katikati wengine hawatajwi. Yule anatajwa ni Yesu mwana wa Daudi, kwa sababu Daudi alifanya agano na akalitimiza.
Wa Daudi.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikulete ushuhuda.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Lilian Kinya na nimeokoka. 3 weeks ago my grandmother alipata a mild stroke na akaadmitiwa hospitali, akaanza kulose memory yake, hata kuwa anatujua. Saa hiyo hiyo nikachukua hatua, nikatuma maombi kwa prayer line. Saa hizi ametoka hospitali, ako nyumbani na ameanza kugain back memory yake.
Amen.
Ya pili, nilikuwa nimepimwa sometime last year, nikaambiwa niko na a growth kwa my liver.
Ndio.
Nikakuja na hiyo picha hapa, ikaombewa kama two times. The next time nilienda hospitali nikaangaliwa, nikaambiwa I'm okay, hakuna kitu inaonekana kwa liver.
Growth imeisha.
Ugonjwa imeisha.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Winnie, nimeokoka. Last year nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na growth kwa kichwa, though madaktari hawakujua. Nikaenda Nairobi Hospital, nikaenda nikatumwa kwa neurologist, ndio nikafanyiwa MRI ikapatikana.
Aha.
Kutoka wakati huo nikawa niko chini, but nilikuwa naamini tu Mungu atatenda.
Ndio.
Nikaendelea tu na maombi. Ikifika December nilikuwa tu naendelea vizuri.
Aha.
Then hii mwaka mwezi wa pili Nikawa imeniaffect hii side, so hii jicho iko inaona. Na juu nilikuwa nimejaribu madaktari wote Aga Khan, Nairobi Hospital. The last doctor mwenye nilienda kuona, nilikuwa naenda kwa neurologist, ananiambia wacha nikutume kwa mwingine. Natumwa kwa mwingine. So the last one mwenye niliona alikuwa amekuja kutoka UK. Nikaenda nikamuona, akaniambia hata yeye haelewi ni nini, but akanipatia madawa. Nikamwambia sitawahi rudi Aga Khan juu unajua kuna Mungu anaponya. Mpaka nikaleta skani hapa, pastor akaniambia niko na growth. Nikaombewa, nikapewa mafuta na sasa nimepona, nashukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Susan Mrege, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hapa kuja sio mara ya kwanza, nimekuja mara nyingi nikiwa na watoto wangu. Mmoja alikuwa anapatwa na accident now and then, na nilipokuja na akaombewa, hiyo mambo ilikwisha.
Amen.
Nikaja na second born, alikuwa naye anasemekana ako na kansa ya sehemu yake ya siri, akaenda akapigwa picha na ikasemekana atafanyiwa operation, lakini nilipokuja na hiyo picha ikawa interpreted na mtumishi wa Mungu, aliombewa na hiyo mambo yakaisha.
Ndio. Ndio.
Aliporudi kwa kupigwa picha tena ikasemekana hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo nashukuru Mungu ni kwa sababu kama kuna mtu ametendewa, mimi nimetendewa.
Amen. Amen.
Naitwa Joyce, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sijui kama mnaweza kumbuka mama alilia sana, alikuwa amekaa pale. Nikaambiwa nimejaa fibroid zangu kwa tumbo. Nilikuwa mara ya kwanza kukuja Jesus Winner. That day ni kama niliconceive hiyo siku. Sijai kuja Jesus Winner tena, ilikuwanga the first day na nimeconceive.
Amen.
Yesu ni Mwokozi.
Amen. Hebu ambie ulikuwa umekaa muda gani?
10 years.
10 years.
Na nikapata baraka the first day.
Haleluya. Mungu apokee sifa.
Amen.
Takupatia.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Eka pale, nikapatiana ultrasound, nikaambiwa nimejaa fibroids. Nililia sana. Pastor akaita tu watu venye anaita saa hii, akanionyesha, akanionyesha, akanionyesha. But that day nikaombewa. After 11 days mimi nilianza kusikia kutapika hivi, yani ilikuja haraka kwa haraka haraka.
Haraka haraka.
Nikanunua kakitu kakupima. Imagine nikapata niko nayo, sikuamini.
Saa hii
Sahii niko 8 months.
mzee anasemaje?
Hata yaaminingi.
Eh?
Huamini.
Anakujaga shashi.
Hapana.
Lakini anaona Mungu wa Jesus Winner.
Anaonanga ameokoka by the way.
Ameokoka. Mungu apokee sifa.
Wacha tuishie Mungu wa Jesus Winner.
Amina.
Mtazamaji wangu, na Mungu anatenda. Ningetaka sasa tuombe na wewe. Na hii kipindi ambayo nilikuwa nahubiri kitaendelea Jumapili ijayo, na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya mvua ambayo inanyesha katika nchi yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako na ukuu wako. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Baba, ni asante kwa sababu unaenda kutembea na kuponya wagonjwa mahospitalini, unaenda kuponya wana wako katika vitanda, unaenda kukomboa watoto wako Jehova, wale wamelazwa kwa sababu ya nguvu za giza. Hiyo mapepo na nguvu za giza inaenda kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka ile familia haina kazi, imelaaniwa. Baba, ukakomboa, ukaweza kuweka huru ili wakaweza kubarikiwa, kwa sababu ni Mungu wa baraka na ni Mungu wa miujiza. Kuna wamama wako na kilio, hawana watoto. Kuna watu Baba wanapitia magumu na magumu kwa sababu ya kukosa karo, wengine wamekosa chakula. Baba, ukawakumbuka na ukawatenda mema, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.